Alhamdulillah. Alhamdulillahi al-khaliq al-bari al-ma'bud bihaqqin al-man'ut bi nu'ti al-kamali wal-ijlal al-munazzahi an kulli naqsin wa ma khatara bil bal. Nahmaduka ya man awdahta lana subul al-hidayah wa azahta an basairina ghishawata al-ghawaya. Nahmaduka hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شاء الله بعد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تطمئن به قلب المؤمن إذا نطق. وأشهد أن نبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تبارك وتعالى. أما بعد. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani bwana wetu, kiongozi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufuata amri zake, kujiepusha na kujiweka mbali na makatazo yake. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe miongoni mwenye kumcha yeye. Watukufu wa Islamu, kuna kanuni wanadamu tumejiwekea, kanuni tu tumejiwekea kama wanadamu, tunaziheshimu, tunazithamini. Inafika kipindi mpaka tunasimama kupitia kanuni hizo. Mfano, inaposhushwa ama kupandishwa bendera ya nchi, watu wamejiwekea kanuni, huwa wanasimama kwa kuheshimu ile bendera wakati inapandishwa ama kushushwa. Ama wanaposikia wimbo wa taifa, huwa wanasimama kwa kuheshimu tu ule wimbo wa taifa, kwamba mimi ni Mtanzania, ngoja kwa kuheshimu hii nasimama. Sasa na wewe hapo ulipo, ndugu yangu Muislamu, simama kwa hisia, kwa kuheshimu msafara huu, msafara wa watu 94, msafara adhimu sana, msafara mkubwa, msafara wa watu 94, wanamume 83, wanawake 11. Simama kwa hisia, kama unavyosimama kuheshimu vitu vingine ulivyojiwekea kama mwanadamu, basi simama kwa hisia kuheshimu msafara huu. Msafara wa watu 94, wanamume 83, wanawake 11. Ni msafara ambao unatoka Makka unakuja kwetu kwa Afrika, unakuja Habasha, unakuja Ethiopia. Zamani ilikuwa ikiitwa Habasha. Ni msafara wa masahaba ambao wanaama, wanakimbia pamoja na la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, baada ya kubanwa, kutaitiwa na makafiri wa Makka, wanashindwa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanadhalilishwa kwa kusema kwao tu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wanaamua kuhama watu hawa, wanakuja kwetu huku Afrika, Ethiopia kwa sasa hivi, zamani Habasha. Mada yetu ni aya iliyopo katika sura ya 33, Surat Al-Ahzabi, aya ya 23, pale Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahba wa minhum man yantadhir wa ma badalu tabdila. Hii ndo mada yetu. Allah anasema minal mu'minina rijalun, katika waumini kuna watu kweli kweli. Sikiliza wewe na mimi tumo katika hao. Katika waumini kuna watu kweli kweli, sadaqu ma ahadullah alayhi, wameyasadikisha yale ambao walioahidiana na Allah. Faminhum man qada nahba, miongoni mwao kuna wale ambao washamaliza uhai wao wameondoka.
Wa minhum man yantadhir, na kuna miongoni mwao wale wanaosubiri. Wama badalu tabdila, na hawajabadilisha chochote kile. Hii ndo mada yetu. Msafara wa watu 94 unaongozwa na Jaafar bin Abi Talib. Hapa tunazungumzia ile hijratul habashatu thania, kuhama Waislamu kutoka Maka kwenda Habasha kwa mara ya pili, ndio tunazungumzia katika mada yetu hii. Katika hawa Waislamu kuna watu kweli kweli. Jaafar bin Abi Talib ni nani? Ni mtoto wa ami yake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni kaka wa Amiri al-Mu'minin Ali bin Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu. Ali bin Abi Talib, Jaafar bin Abi Talib ni mtu na kaka yake. Vile vile ni katika Waislamu wa kwanza miongoni mwa Waislamu wa mwanzo mwanzo kumkubali Mtume Muhammadin, na yeye anaingia Jaafar bin Abi Talib, anasilimu yeye pamoja na mke wake Asma binti Umais, wakikamilisha idadi ya Waislamu 32. Vile vile kubwa zaidi, Jaafar bin Abi Talib ni shahidi katika vita vilivyokuwa vikiitwa Mu'ta. Alikufa katika vita hivi. Hebu sikiliza kidogo kwa ufupi. Vita hivi Mtume hakuenda vita vya Mu'ta, walikwenda masahaba wengine. Mtume kama kamanda mkuu alitoa mwongozo katika vita hivi. Aliwaambia masahaba wakati mnaenda huko, aliwaambia alaikum bi Zaid bin Haritha, kiongozi wenu ni Zaid bin Haritha. Fa in usiba Zaid fa Jaafar, fa in usiba Jaafar fa Abdullah ibn Rawaha, fa in usiba Abdullah falyakhtar almuslimun amiran lahum. Mtume anawaambia mnakwenda huko, kiongozi wenu ni Zaid bin Haritha, ndiye atakayeongoza jeshi hilo. Kama atauawa basi atakuwa Jaafar bin Abi Talib, akiuawa Zaid bin Haritha. Akiuawa Jaafar basi atakuwa Abdullah ibn Rawaha. Akiuawa Abdullah basi mtachagua kiongozi wenu. Kweli vita vikaanza. Jaafar akachukua bendera kutoka kwa Zaid bin Haritha baada ya Zaid kuuawa. Angalia katika vita hii, Jaafar anapigana, mkono wa kulia kashika upanga, mkono wa kushoto kashika bendera ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kafiri anakuja anampiga mkono wake ambao umeshika bendera, anachukua bendera kwa mkono wake mwingine. Anakuja kafiri kwa mara ya pili, anapiga ule mkono wa pili ambao ulokamata bendera. Jaafar ibn Abi Talib mikono yote vishakuwa vibutu, anainama anakamata bendera kwa vibutu vyake. Tasawwur, ndugu yangu Muislamu, piga picha. Mimi na wewe tunaweza tukafanya hilo. Mada yetu katika waumini kuna watu kweli kweli. Jaafar anajeruhiwa, anakamata bendera kwa mkono huu, anajeruhiwa, anakamata bendera kwa mkono huu, anajeruhiwa, anakamata bendera kwa vibige vyake. Anakuja kafiri, anampiga, anakufa katika vita vya Mu'ta. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika hili alisema, laqad ra'aytu Ja'faran fil janna lahu janahani mudarrajani bidima, hakika namuona Jaafar akiwa na mbawa anaruka peponi kwa kitendo cha kuinusuru bendera ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Turudi katika msafara ule. Tunazungumzia msafara huu unaongozwa na Jaafar ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu. Wanafika Habasha, wanaingia katika mji ule. Kipindi hiko Habasha ikiongozwa na mfalme si Muislamu, alikuwa akiitwa Najashi. Baadaye alikuja akasilimu, lakini kipindi kile hakuwa Muislamu. Wanafika pale kwa mara ya kwanza, Waislamu wanaomba hifadhi, wanapewa hifadhi. Kwa mara ya kwanza wanaonja ladha ya amani na salama, wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika nchi ya Habasha. Sasa makafiri wa Maka walivyokuwa wanafiki, baada ya kupata habari kwamba Waislamu baadhi yao wamehama, wametoka Maka wameenda Habasha, wakakaa wakakubaliana wawatume vijana wawili pamoja na mzigo, kwa maana zawadi, rushwa. Lengo ni kumpelekea yule mfalme Najashi ili awafukuze wale. Angalia pale wamewabana sana, wanaamua kuhama kwenda katika sehemu ambayo wanapokelewa na mfalme muadilifu, japokuwa si Muislamu, anawapa hifadhi. Wanaona haitoshi, wanakwenda na vijana wawili ndio wametumwa. Vijana hao Amr ibn al-As kabla hajasilimu na Abdullah ibn Abi Rabia. Vijana wawili hawa wanatumwa wakiwa na zawadi kwa Najashi ili awafukuze. Wanafika kwa Najashi, wanaomba kuingia kasri, wanaomba kuingia ikulu kwa Najashi. Wanapewa appointment, wanaingia, wanampa taarifa, wanamwambia ayuha almalik, ewe mfalme, innahu kad dakhala fi mamlakatika ghilmanun sufaha'u minna. Mfalme, kama ulikuwa haujui basi tambua, katika nchi yako hii kuna vijana wasiojitambua, katumia neno sufaha, wapuuzi, wapuuzi wasiojitambua. Hawa vijana ni ndugu zetu, wamekuja katika nchi yako, wameingia hapa. Hawa vijana huko walipotoka wamefarikisha umoja wetu. Hivi sasa huko tunaposema huko Maka huko watu hawaelewani, baba na mwanawe hawaelewani, mke na mumewe hawaelewani, kaka na dada hawaelewani. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamekuja na dini mpya. Dini hiyo sisi hatuijui wala wewe huijui. Sasa tunakwambia Najashi, lakad ba'athna ilaika ashrafu qaumihim litaruddahum ilayhim, hakika sisi tumetumwa na watu wao watukufu, lengo wafukuze ili waondoke hapa, na hii zawadi tukuja nazo ndo hizi. Najashi kwa ufalme wake, kwa nafasi yake, lakini ni mtu mwadilifu. Baada ya kupewa taarifa hili ya kinafiki, akawaambia lan uslimahu hatta ad'uahum wa as'alahum amma nusiba ilaihim, sitowafukuza na wala sitowakabidhi kwenu mpaka niwaite, niwape uhuru wa kujieleza yale ambayo nyinyi mnasema kwao. Angalia, Najashi si Muislamu, lakini analetewa habari akureact moja kwa moja, akasema lazima nithibitishe huyu ni Mkristo kipindi hicho, huyu si Muislamu. Analetewa habari, anataka aithibitishe, niwaite, niwaoji, niwaulize. Vipi leo Muislamu wewe leo unaletewa habari bila kuithibitisha na wewe tayari una present sehemu nyingine? Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Enyi ambao waloamini, akikujieni fasik na habari yoyote ile, basi ichunguzeni, kwa sababu msije mkawahukumu watu tu kwa ujinga, kwa kutokuelewa, baadaye mkaja mkajuta kwa hukumu mliotoa. Najashi anapewa habari na Amr ibn al-As na Abdullah bin Rabia kwamba sisi tumetumwa kutoka Maka na watu wao watukufu, kwa maana wazee wao, baba zao, babu zao wametutuma wafukuze. Anasema hapana, siwezi kuwafukuza mpaka niwape uhuru wa kuongea. Kweli Waislamu wanaitwa mbele ya Najashi, kiongozi wao ni Jaafar ibn Abi Talib. Mada yetu katika Waislamu kuna watu kweli kweli wanaitwa Waislamu. Wanafika pale, Najashi kwa kauli yake anawauliza, ma hadha dinu alladhi faraktum dina qaumikum, nimepata habari nyinyi kwamba mna dini. Ni dini gani hiyo ambayo imefarakisha mmegombana na watu wenu? Hiyo dini gani iliyosababisha mpaka mkagombana na watu wenu? Dini gani hiyo? Jaafar ibn Abi Talib kwa heshima na adabu anasimama mbele ya mfalme Najashi na baraza lake, anamwambia ayuha almalik, ewe mfalme. Hebu tupige mstari kwanza hapa kabla tujaendelea. Jaafar ni Muislamu, ni sahaba, ni mwanafunzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anamwita Najashi kwa cheo chake, si Muislamu lakini anamwita kwa cheo chake, ewe mfalme, ewe mheshimiwa, ewe kiongozi. Hapa kuna funzo ndugu zangu Waislamu, kuna somo hapa. Somo gani tumefundishwa na Mtume Muhammadin? Mtume anasema anzilu nasa manazilahum, wawekeni watu, waiteni watu kwa mujibu wa nafasi zao. Hakuna ubaya wewe unayetumwa kama mimi Kumwita mkubwa wako wa kazi bosi, hakuna ubaya. Mwite bosi, meneja, mkurugenzi, kwa cheo chochote kile ambacho kinapendeza kwake. Hata wale vijana wenzangu ambao wanafanya kazi katika vyombo vya ulinzi na usalama, hakuna ubaya kumwita mkubwa wako wa kazi kwa mujibu wanavyoitana, afande, nani nani, si udhalili. Hata kama ni mdogo, muda wa kuzidi rank, mwite tu, mpe heshima yake. Jaafar ibn Abi Talib anamwita Najashi kwa heshima yake, ewe mfalme. Anamwambia kunna ahla jahiliya, sisi tulikuwa wajinga. Wale wawili washaweka habari ya uchochezi. Najashi anataka kubalance, anataka kusikiliza habari ikoje. Jaafar ndo anampa historia yao, anambia sisi tulikuwa wajinga, naabudu al-asnama wa naakulu al-maita, tunaabudu masanamu na tunakula vibudu, wa naati al-fawahisha, na tunaleta uovu mbalimbali. Inafika hatua mpaka watu walikuwa wanazika mabinti zao wakiwa hai. Mtu akipata mtoto wa kike anaona aibu, anamzika mzima mzima. Kwa hiyo anamwambia sisi tulikuwa waovu, tulikuwa wajinga, tunaabudu masanamu, tunafanya kadha kadha kadha. Tukaishi katika hali kama hiyo, hata ba'atha Allahu ilaina rasula, mpaka Allah akatuletea mtume. Tena mtume mwenyewe minna, ni katika sisi, naarifuhu wa naarifu nasabahu, tunamjua na tunajua ukoo wake, ni mtoto wa nani, mjukuu wa nani, wa amanatahu wa sidqahu, na tunajua uaminifu wake na ukweli wake, mpaka hao wenyewe wanakiri kwamba huyo bwana ni mwaminifu. Hakuna hata mmoja alikuwa na dauti uaminifu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana alivyokuja akatulingania ila tarki ma kunna fihi, yale ambayo sisi tulikuwa tunafanya. Jamani, haya hayatakiwi. Tuishi katika tauhidi, tuishi katika la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jaafar anamwambia Najashi, akatulingania katika kuacha yale ambayo tumeishi na akatupeleka katika tauhidi, katika kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kutulingania, fa amanna bi wa saddaqnahu, tukamwamini na tukamsadikisha kwamba huyu ni mkweli, ni mtume wa Allah. Sasa baada ya kumwamini na kumsadikisha kwamba huyu mtume, kilichofuata faadhabuna ashad aladhab, hawa jamaa ndo wakaanza kutuadhibu, wametubana, wametubana, hatuna pa kupumua. Kwa hiyo tulichoona tuame kutoka mji ule tuje kwako, na tumeangalia tumekuona wewe muadilifu, hatujamuona mwingine isipokuwa wewe. Haya ni maneno anayasema Jaafar ibn Abi Talib, anamwambia mfalme Najashi. Mada yetu katika Waislamu kuna watu kweli kweli. Jaafar anamwambia hivyo kwa ujasiri mkubwa na kwa adabu, anamwambia historia nzuri ya Uislamu, ya Waislamu na hali waliokuwa wakiishi pale Maka. Jaafar akamueleza, mwisho akamwambia, ayuha almalik faqdi ma anta qadhi, ewe mfalme, kwa sababu wewe ndio mwenye mamlaka na hapa tupo katika nchi yako, hawa wamekueleza waliokueleza, nasi tumekueleza tuliokueleza. Sasa faqdi ma anta qadhi, hukumu yale ambayo unaona yanafaa kuhukumiwa. Tupo katika nchi yako, ukisema utufunge sawa, ukisema utuue sawa, ukisema utufukuze kama alivyotaka wajamaa sawa, wewe ndio mwenye mamlaka. Baada ya kuambiwa hivi, mfalme Najashi alisema nini? Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'il mursalin nabiyina wa sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Islam, nawahusia tena kwa mara ya pili pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika waumini kuna watu kweli kweli. Hiyo ndio anwani ya khutba yetu Ijumaa hii ya tatu ya mwezi huu wa Rajab. Najashi anapewa historia nzuri kwamba sisi kuna mtu kaja, kwa maana mtume katulingania katika tauhidi, Tumemwamini kwamba ni mtume wa Allah. Kama ilivyo kawaida, na hata leo hii tunaishi hivyo. Watu ukiwaambia jambo wanataka dalili, wanataka ushahidi, wanataka uthibitisho. Bwana, hapa kuna moja mbili tatu, tupe dalili. Ndio mazungumzo yetu sasa hivi. Najashi baada ya kuambiwa kuna mtu kaja akatulingania la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tukamwamini, anamwambia Jaafar, hal ma'aka shay'un mimma jaa bihi nabiyukum min indillah, je, una uthibitisho wowote wa hayo unayosema kwamba mtume wenu ametoka kwa Mungu? Una uthibitisho wote utakaothibitisha kwamba hili kweli? Jaafar akasema ndiyo, uthibitisho ninao. Akamwambia nisomee huo uthibitisho. Jaafar ibn Abi Talib kwa sauti nzuri akaanza kusoma aya zilizopo katika sura ya 19, Sura Maryam, aya za mwanzo akaanza kwa sauti nzuri kama hii maimamu wanaoswalishia au vijana wanaosoma tajwidi hapa. Akasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, kaf ha ya ain sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya. Akaanza kusoma sura ya 19, Surat Maryam, akaenda. Kumbuka kwamba ndani ya Surat Maryam kuna habari ya Nabiullahi Isa, uzao wake na mambo mengineyo. Akafika katika zile aya ambazo zinaelezea habari za Sayyidina Isa. Pale maneno ya Sayyidina Isa alipokuwa anasema, qala inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan ainama kuntu wa awsani bisalati wa zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya dhalika Isa ibn Maryam qawla alhaqqi alladhi fihi yamtarun. Anasoma Jaafari, anamthibitishia kwamba hayo ninayokuambia ni ya kweli, anamsomea aya hizo zilizopo katika sura ya 19, sura Maryam. Wakati anasoma, Najashi ndevu zake zimeloa machozi kwa kusikia maneno haya ya Allah Subhanahu. Bado hajawa Muislamu kipindi hicho, lakini aliposikia maneno haya akawa analia, akasema inna hadha alladhi jaa bihi nabiyukum mithlu ma jaa bihi Isa. Mbona haya maneno ambayo unasema haya ndio alokuja nayo mtume wenu kutoka kwa Allah, kwa maana Qur'an, mbona yanafanana na yale ambayo alokuja nayo Nabii Isa? Kazi ya mitume wote ilikuwa anibudullah wajtanibu taghut, ndio kazi ya mitume. Mwabuduni Allah, jiepusheni shaitani. Kazi ya mitume wote walifanya tauhidi, wote walifanya tablighi, walifikisha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sasa Najashi baada ya kusikia Qur'ani akasema, mbona maneno haya ni mazuri kama alikuja nayo Nabii Isa? Akawaambia wale vijana wawili, intalika, ondokeni, lan uslimahu, sitowatoa milele. Wale wanafiki wawili pamoja na mzigo wao waliokuja nao, zawadi zao, wakafukuzwa, wakarudishwa kwao Maka. Waislamu wakakaa pale wakaonja ladha ya amani. Ndugu zangu, mada yetu katika Waislamu kuna watu kweli kweli ni aya iliyopo katika sura ya 33, Surati Al-Ahzabi aya ya 23, minal mu'minina rijal. Ndio mada yetu. Tumekileta kisa hiki kuangalia Waislamu walivyokuwa wanafanya, walivyoipigania la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mpaka leo mimi na wewe Wailala huku Temeke tunaswali, tunajifakharisha sisi ni Waislamu. Tumejifunza nini katika msafara huu? Nilisema awali kila mmoja asimame tu kwa hisia kuheshimu msafara huu. Tumejifunza nini? Mengi tumejifunza, lakini kwa ufupi, kwanza tumejifunza Uislamu ni dini ya nidhamu na adabu. Dini ya nidhamu kivipi? Msafara una watu 94, lakini lazima apatikane amiri katika msafara. Hamwezi kwenda sehemu hivi hivi tu. Hata kwenye nyumba lazima apatikane kiongozi, hata kwenye mtaa lazima apatikane kiongozi, hata masjidi lazima apatikane kiongozi. Kila mmoja hawezi kufanya anapojisikia yeye. Uislamu dini ya adabu na nidhamu. Pili, Uislamu umetufundisha kuongea na viongozi. Angalia Jaafar ibn Abi Talib alipokuwa akiongea na yule Najashi. Hakujali kwamba yeye ni sahaba wa Mtume, yeye ni Muislamu, huyu anaongea naye ni kafiri. Aliongea naye kwa heshima na adabu. Sasa basi, ndugu yangu Muislamu, kijana mwenzangu, wewe unapoongea na mkubwa wako yoyote yule katika jamii, Ongea naye kwa adabu, ili mtu aseme huyu Muislamu, huyu amefunzwa. Kilichomfunza ni nini? Uislamu. Tatu, katika kisa hiki tumejifunza umuhimu wa uadilifu. Najashi hakuwa Muislamu, lakini alikuwa mwadilifu kipindi hicho. Baadaye akaja akasilimu, alhamdulillah. Hakujali yeye kwamba hawa waliokuja katika mji wake si wa itikadi yake. Angepokea tu maneno na angewatimua, lakini hakujali, akasema waiteni ni waoji. Alipopata ukweli wa habari akawaachia. Huu ni uadilifu. Tusimamie uadilifu, kwa sababu huo ni ukaribu mno katika uchamungu. Kubwa zaidi, Uislamu ni dini ya kujitolea. Uislamu ni dini ya kujitolea. Uislamu leo umefika kwetu kwa juhudi kubwa iliyofanywa na masahaba. Mfano kama hawa wanaama katika mji walioupenda, wanaacha familia zao, wanaacha miradi yao, wanakuja katika mji wa Ethiopia. Kwa sababu gani? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Masahaba wametufundisha kitu, ndio maana Allah akasema minal mu'minina rijalu. Katika hawa waumini hawa wa masahaba hawa kuna watu kweli kweli. Sisi leo tunajifakharisha, mwanangu Hamza, mwanangu Hanzala, mwanangu kadha kadha. Hebu angalia hao watu walifanya nini mpaka leo umekaa wewe unasali vizuri, unaelewa kwamba la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Uislamu ni dini ya kujitolea. Wewe umejitolea nini? Wewe umefanya nini kwa ajili ya Uislamu? Umejitolea mangapi kwa ajili ya Uislamu? Imam Shafi, tumalize hotuba yetu. Imam Shafi amesema hivi, Al-Imam Muhammad bin Idris Abu Abdullah maarufu Imam Shafi, yeye alisema hivi, al-uqala'u arbaa, wenye akili timamu wako aina nne tu. Wenye akili timamu wako aina nne. Tukianza kuwataja aina ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne tutachelewa, lakini tusimame na aina moja. Imam Shafi kasema, mambana qabrahu kabla an yudkhala, mwenye akili ni yule aliyejenga kaburi lake kabla hajaingizwa. Mimi na wewe tutakufa, hiyo lazima tutazikwa. Sasa mwenye akili ni yule ambaye kajenga kaburi lake kabla ya kuzikwa. Sasa tunaweza tukajiuliza, kaburi langu nalijenga jenga vipi? Uende Kariakoo ukanunue tiles, sijui ukanunue nini utengeneze kabisa au vipi? Jibu linapatikana hivi. Turudi katika sura ya 35, Surat Fatiri aya ya 5. Allah anakupa jibu la mwenye akili jinsi anavyojenga kaburi lake. Allah anasema hivi, ya ayuhan nasu inna wa'da Allahi haqqun fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Allah anasema ya ayuhan nasu, enyi watu. Ukijiona wewe mtu wa aina kuhusu inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli. Umezaliwa, ishi utakavyoishi, lazima utakufa. Utakaa katika maisha ya barzakh, maisha ya kaburini, utafufuliwa. Siku ya kiyama utahesabiwa. Baada ya kuhesabiwa, kinachofuata nini? Aidha pepo ama moto. Hayo yote yanategemea wewe mwenyewe, jinsi gani kaburi lako umelijenga, basi ishara njema ya huko unapoelekea. Kwa sababu Mtume kashasema kaburi ni bustani miongoni mwa bustani za pepo au mashimo miongoni mwa mashimo ya moto. Sasa kama utaishi katika kaburi kwa maisha ya bustani, basi ishara njema, utajenga kaburi lako vipi? Kwa kufanya yale ambayo yanampendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli, yasikudanganyeni maisha ya dunia na wala asikudanganyeni sheitani. Unapoisikia kheri hii unaikimbilia vipi? Akthari yetu, wengi wetu msikitini mmeona ni vijana. Natoa mfano uliokuwa hai vijana wenzangu. Juzi juzi katika uwanja wetu wa Taifa ilifanyika mechi ya timu moja katika timu zetu za Tanzania. Ikatokea uharibifu wa viti. Kila mmoja analijua. Tumeambiwa tulipe zaidi ya milioni 100. Likatoka tangazo watu wachangie. Mna imani vijana tuliokuwa humu wengine mshachangia au mna nia za kuchangia? Mna imani hiyo? Jambo kama hili likitokea tena, mimi nilisikia kwenye dadala mmoja anamhamasisha, jamaa mimi nishatubia shilingi 13,000, wewe bado? Anamhamasisha mwenziwe. Je, Mtume anasema inna Allaha yuhibbu tanafusakum fil khairi katanafusikum fi ghairikum. Allah anapenda mnavyoshindana kwenye kheri kama mnavyoshindana kwenye majambo mengine. Kama ushachangia au umechangia, nilisikia hapa imamu anasema kuna bahasha watu wamechukua toka Ijumaa iliyopita, lakini mpaka leo zirudishwa ni 8 tu. Watu hawashindani katika hili, ila katika kuwajibika vitu vingine vingine mtu anamhamasisha mwenziwe. Ndugu zangu, hatoenda kukuuliza Allah kwa nini wewe ukulipia kile uharibifu ule. Allah hawezi kukuuliza. Lakini kheri kama hizi maswahaba walikuwa wanashindana, walikuwa wanafika kipindi mpaka wanaoneana wivu kwamba kwa hali yangu mimi natamani nifanye lile lakini siwezi. Liko wazi katika hadithi tunasoma, masahaba anakwenda kwa Mtume wanamwambia, ya Rasulullah, dhahaba ahlul duthuri bil ujuri, wameondoka watu wenye nacho na malipo, wamekomba malipo. Kwa nini? Yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu. Watu wenye nacho wanaswali kama tunavyoswali sisi, tupo pamoja. Wanafunga kama tunavyofunga sisi, tupo pamoja. Lakini watasaddaquna bifuduli amwalihim, wenye nacho wanatoa zaka, wanatoa sadaka kupitia mali zao. Hii inakuwaje? Angalia, yani mpaka masahaba mtu anaona kwa nini mimi sina cha kutoa? Ndugu zangu, kheri kama hii inapokuja, jamani, sadaqatin jaria, jenga kaburi lako. Mwenye akili ni yule ambaye anayeshughulikia kujenga kaburi lake kabla hajaingizwa. Jenga kaburi lako, utakuwa umeacha athari njema. Allah anasema inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, hakika sisi ndio ambaye tutahuisha wafu, tunaandika walichotanguliza na alama zao. Leo Allah akikuchukua huku duniani umeacha alama gani? Umechangia mikeka mingapi? Umebeti mara ngapi? Umejenga vingapi ambavyo vinamchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala? Shiriki katika kheri kama hizi. Unaposikia jamani, masjidi yetu ina 1, 2, 3, katika kipato chako basi Allah anataka kidogo tu, sio kikubwa. Katika 100 Allah hata ukimpa shilingi 50 anapokea. Ndugu zangu, katika waumini kuna watu kweli kweli, tujifananishe nao. Leo masahaba tukiwataja tunasema radhiallahu anhu. Kwa sababu gani? Walifanya juhudi. Tujipinde, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie nasi tufanane na wao. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kufanya kama waliokuwa wakifanya hao. Ndugu zangu, katika waumini kuna watu kweli kweli. Tuishi kwa kuangalia masahaba walivyoishi. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumefuzu na kuwa pamoja nao waliofuzu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin nabiyir rahma. Allahumma ridha anil khulafa'ir rashidin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar ibn al-Khattab wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Ya azimu anta al azimu kad hammana karbun azimu wa kullu karbin ahammana yuhawwinu bismika al azim. Allahumma yassir lana kulla asir waltuf bina fi majalis al maqadir. Allahumma minna fi watanina wa diyarina. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salat.